Tafuta kujua ni kitu gani ambacho na maombi yenyewe, yaani maombi ya toba, tunatafuta kujua. Bali na kutafuta umuhimu wake ndani ya kanisa, tunatafuta kujua ni kitu gani ambacho kitakuwa kimebebwa na maombi haya ya toba. Lakini cha mwisho ambacho tutakijumuisha kule mbeleni ni matokeo yawezayo kusababishwa na maombi haya ya toba. Sitaweza kukufundisha kabisa nikamaliza maombi haya ya toba nisione matokeo. Popote ambapo nimefundisha niliona matokeo, popote pale. Na mimi nina uhakika kwamba yatakuwepo matokeo. Kwa hiyo uwe mvumilivu ili tuende taratibu tufikie mahali pa kuyaona matokeo dhahiri yakitokea katika ulimwengu wa roho na hata katika ulimwengu wa nini? Wa damu na nyama. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na vipengele ambavyo tumeanza kujifunza kwa nguvu sana tangia jana. Amen. Ambavyo ndivyo nataka sasa tuanze kuvichambua na kuendelea kuvichambua mpaka tufikie kile kipengele cha tatu kitakachoruhusu ile agenda ya maombi ikolee. Agenda ya maombi ni ikoleze. Ninaamini inawezekana hata kesho tu nikamaliza, alafu tukaingia sasa kwenye kama timu moja kuanza kuomba na kwenda na maelekezo ambayo tutakuwa tunatembea nayo, iwe usiku, iwe mchana, iwe barabarani, iwe kwenye biashara. Unaomba hayo maombi ambayo tutapewa maelekezo na Roho wa Mungu kuyaomba maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuambia kwamba mara roho ya neema na kuomba inapoachiliwa, inaachilia maombi ya namna gani? Wale tuliokuwepo, roho ya neema na kuomba inapoachiliwa, na inaachiliwa na Mungu mwenyewe, inaachilia maombi ya namna gani? Kwa sauti, inaachilia maombi ya namna gani? Inaachilia maombi ya toba. Ni jambo la msingi sana kukumbushana wakati wote. Lakini nikakwambia kitu gani kingine? Kwamba haya maombi ya toba yanaachiliwa wakati gani? Tulipata majibu kama matatu kwamba majira ya maachilio toka kwa Mungu yanapokuwa yamekaribia. Kwa hiyo kila majira ya maachilio ya Mungu yanapokaribia, basi kuna namna ambavyo Mungu anawashirikisha watu aina ya maombi watakaoyaomba, na maombi yenyewe ni maombi ya nini? Maombi ya toba. Hutajisikia kuomba maombi ya vita, hutajisikia kuomba aina nyingine ya maombi, bali utasikia ndani ya moyo wako kuugua saa zote na wakati wote. Na nikakwambia roho ya neema na kuomba ikiachiliwa, haiwashiki tu watu walioko kanisani, inawapata mpaka na wengine ambao hawako kanisani, ila wanashindwa kupata tafsiri ya kile kilichoachiliwa. Kwa hiyo unaweza ukamkuta mzazi yuko anajuta, lakini kujuta kwake anajiliwaza kwa njia ya kunywa pombe. Huyu mtu yuko kwenye kipindi ambacho kimekaribia cha maachilio kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mungu mwenyewe. Amen. Tulisoma mistari mingi. Nikakwambia kwamba cha pili ambacho kinaweza kikayafanya maombi ya toba yakaachiliwa ndani ya mioyo ya watu ni mara uovu unapoongezeka kwa kiwango cha kumfanya Mungu aghadhibike, yani kupatwa na hasira. Tuliandika mistari mingi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni vitu gani vilivyoko kwa sasa vinavyomfanya Mungu aghadhibike. Vipo vingi, viko vingi sana, na vingine viko waziwazi mpaka madhabahuni pake, mahali panapotajwa jina lake, kuna vitu ambavyo vinamfanya Mungu achukie, Mungu akasirike. Na hata wale watu wanaoomba mahali pale hawaoni matokeo. Kwa sababu gani? Kuna namna Mungu wala hasikii maombi ya watu wale wanaoomba mahali pale kutokana na kughadhibika kwake. Haleluya! Maombi ya toba yanatusaidia, yanamfanya Mungu sasa, Mungu anapouona uovu umeongezeka kwa kiwango hicho, anayaachilia ndani ya mioyo ya watu maombi ya namna gani? Maombi ya toba. Mwisho nilikuambia kwamba roho ya neema na kuomba, hasa haya maombi ya toba, yaweza kuachilia. Mungu anaweza kuiachilia pale anapotaka ajitwalie sifa Heshima na utukufu. Anapotafuta yeye Mungu kujitwalia sifa, heshima na utukufu, anaachilia kwanza hii roho ya neema na kuomba, na maombi menyewe yanakuwa ni maombi ya toba. Tunaingia kwenye vipengele kile cha tulichokianzia jana. Kumbuka neno letu kuu linalotuongoza tunalipata kwenye Zakaria 12 mstari ule wa 10 hadi ule wa 14. Kuna mistari mingine itakayoongezeka wakati tutakapokuwa tunaomba. Jana tulikitazama kipengele cha kwanza ambacho kinaonyesha umuhimu uliobebwa na haya maombi ya toba. Tukasema mambo yafuatayo, kwamba maombi ya toba ndio ya pekee yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri au yaliyojificha tusiyoyajua wala kuyasikia na hata kuyaona. Maombi ya toba yanafunua hivyo vitu. Amen. Jana tulipitia andiko la kwa wale ambao hawakuwepo, tulipitia andiko la Ezra 10 mstari ule wa kwanza hadi wa 4. Tukasoma Danieli mlango wa 9 mstari wa 4 hadi wa 20. Leo hatutasoma, lakini tukaingia kwenye Yoshua 7 mstari wa kwanza hadi wa 12. Nikajaribu kumuelezea Yoshua kwa jinsi alivyo, jinsi alivyokuwa. Nilijaribu kukuhadithia hapo, hatukusoma, lakini nilijaribu kukuhadithia kiburi cha Yoshua, majivuno ya Yoshua, namna alivyoona kwamba yeye kazi iliyofanyika pale Yeriko ni yeye aliyeifanya, asijue kwamba ni Mungu ndiye aliyefanya. Amen. Na matokeo yake aliingia tu kwa majeshi yake akawaambia, jamani, tunaenda kuipiga Ai, hebu nendeni kaipeleleze. Wakakuta Ai ni nchi ndogo sana na watu wake ni wachache sana. Akatuma kikosi kule, lakini kikosi kikapigwa, na hatimaye akatuma kikosi cha pili na chenyewe kikapigwa. Mwisho Biblia inatuambia kwamba akalirarua vazi lake. Pale tayari anaingiziwa roho ya neema na kuomba, na maombi aliyoyaingiziwa Joshua ni maombi ya nini? Ni maombi ya toba. Alipokuwa kwenye kuugua ndipo tunamuona Mungu akijitokeza na kuzungumza na Yoshua. Nitazungumza sana hapo huku mbeleni kwamba hakuna nafasi nyingine inayomkaribisha Mungu na kuwa karibu na mtu nje ya maombi ya toba. Nitazungumza sana huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo kabla ya kuingia kwenye kipengele cha pili, nataka tusome neno la Danieli 2:17 mpaka 24. Leo nataka tuanzie, tukamilishe hiki kipengele cha kwanza. Tukamilishe hiki kipengele cha kwanza kwa neno lililoko kwenye kitabu cha Danieli 2 mstari ule wa 17 hadi ule wa 14. Danieli 2 mstari ule wa 17, Danieli 2 mstari ule wa 17 hadi ule wa ngapi? Danieli 2 mstari wa 17 hadi wa 24. Naomba nilisome kwa jinsi lilivyoandikwa. Upo? Nauliza, upo? Basi tusome kama lilivyoandikwa. Mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Biblia inasema hivi: ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake. Mstari wa 18 tusome kwa pamoja. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni. Ishia hapo. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni, ili waingie kwenye toba kwa Mungu wa mbinguni. Ametanguliza pale nini? Rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari hii ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Hii ilikuwa kazi ya muhimu sana. Hii ilikuwa kazi ya muhimu sana. Ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni, wakajifungia ndani kwa toba kwa habari ya siri, wanatafuta siri iliyojificha.
Chenye uwezo wa kuwapatia, chenye uwezo wa kuifunua hiyo siri wasioijua ni toba. Amen. Sema ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Daniel alipofunuliwa, angalia sasa, ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njonzi ya usiku, mara baada ya kumaliza toba, alirudi kitandani akalala. Ameshamaliza maombi ya toba, akarudi kitandani kufanya nini? Kulala. Akiwa katika kulala kwake analetewa njonzi. Njonzi yenyewe ni ya kumfunulia kile kilichobebwa. Anasema ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njonzi ya usiku, basi Daniel akamhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Huwapa wenye ufahamu maarifa. Kule mbele tutaona hiki kipengele hiki. Huwapa wenye ufahamu nini? Maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi yeye Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Mpaka 23. 24 wachana nayo. Ingawaje tunaweza tukalisoma kwamba basi Daniel akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia hivi, usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamuonyesha mfalme ile tafsiri. Tunachokiangalia hapa ni kipi? Kitu gani wapendwa? Ni pale nilipokuambia kwamba maombi ya toba ndio ya pekee yenye uwezo ndani yake kuyafunua mambo ya siri au yaliyojificha tusiyoyajua wala kuyasikia na hata kuyaona. Daniel alikuwa hajasemeshwa neno lolote na mfalme. Daniel hajui alichoota mfalme, ila mfalme amewaita watu wake wenye hekima, kwa maana ya waganga wa kienyeji na washairi na wasoma nyota. Akawaambia, nimeota ndoto. Akamwambia, ndoto gani mfalme? Akamwambia, hata na mimi sikumbuki, lakini nataka muitafsiri. Hawa watu wakamwambia kwamba haijawahi kutokea mtu akatoa tafsiri ya ndoto ambayo hata wewe mfalme huijui. Akamwambia, mnataka kunichezea akili zangu. Nimetumia gharama zangu kuwafundisheni, kuwaweka darasani. Kumbuka kwamba kuna kipindi ambacho waliwaweka mpaka na Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego wakawepo kwenye ile darasa. Kwa hiyo nimetumia gharama nyingi kuwafundisha. Ninyi ni watu ambao nimewasomesha kwa gharama zangu, yawapasa mtoe tafsiri ya hii ndoto. Sasa angalia hukumu iliyokuwa iwapate wale waganga wa kienyeji pamoja na wasoma nyota, ilikuwa vile vile iwapate kina Shadrach, Meshaki na Abednego. Kwa hiyo alipoona hilo jambo kwamba ni gumu, Daniel, hebu sema Daniel. Daniel akawafuata wenzake akamwambia, hili jambo haliwezekani kwetu sisi, lakini tuingie kwa Mungu. Namna gani ambavyo tunaweza tukaingia kwa Mungu akaweza kutupa haya ambayo ni asiri yaliyojificha tusiyoyajua? Ni kwa njia ya maombi. Maombi gani? Toba. Biblia ikasema akayaingiza maombi ya rehema, kuomba rehema kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya wenzake pamoja na wale waganga wa kienyeji, ili tu kwa njia ya kutafsiri ile ndoto, basi wao hawataangamizwa na wala waganga wa kienyeji nao hawataangamizwa. Amen. Sasa sisi tunapopewa nafasi ya namna hii, kuna jambo ambalo litakuwa lipo katika ulimwengu wa roho, aidha unalijua au ulijui, linakutesa na kukufedhesha kwa kipindi kirefu. Umetafuta kila maarifa na kila mbinu ya kulitatua hilo tatizo, usione matokeo. Sasa Mungu anachofanya yeye, Ili kukupa neema ya kupokea matokeo yaliyo mapya ni kukuingizia roho ya neema na kuomba. Uombe maombi gani? Uombe maombi ya toba. Unaona? Kwa hiyo Daniel wakamaliza lile tatizo kwa njia ya mzigo waliopewa wa maombi ya toba. Wewe nikupe ushuhuda mmoja. Yuko mtoto mmoja, sio mtoto tena, ni kijana ambaye amelelewa na mjomba wake. So mnajua wanasemaga mjomba ni mama. Mjomba ni nani? Mjomba ni mama. Sasa yule mtoto alizaliwa hospitalini, wakati wa kuzaliwa kwake mama akafariki. Kwa amjui mama yake hata kidogo. Hajawahi kuonyeshwa picha yake na mjomba wake hata kidogo. Lakini ndani yake huwa ana shauku ya kumjua mama yake. Sasa kila akimsumbua mjomba wake, mjomba wake anaona siwezi kumueleza mama yake alivyokuwa, kwa sababu hata nikimueleza itamsaidia nini? Lakini yeye akataka kujua. Amen. Sasa alipokutana na haya maombi, nilifikiri ni kitu cha utani anafanya, anataka. Anambia mimi simjui mama yangu. Je, maombi kama haya yanaweza yakanipa kumjua mama yangu? Unamjibuje? Maana na hata mimi niliyesimama mbele yako kuna vitu ambavyo nafundisha lakini matokeo yake si kwa jinsi ninavyofundisha. Amen. Kwa hiyo kila mmoja anaweza akayachukua ya maombi yakaja matokeo ya tofauti tofauti kulingana na alivyopokea. Yeye ananishinikiza mimi, niko nimelelewa na mjomba wangu mpaka umri huu, mpaka nimesoma chuo, lakini simjui mama yangu, ila natamani nimjue mama yangu. Sasa namuuliza, mama yako ni marehemu, nataka umjue akusaidie nini? Mimi nijue tu. Na mtumishi, sijawahi kuambiwa tatizo lilikuwa nini mpaka nikawa niko mikononi mwa mjomba. Aniambii vizuri. Sasa tumeenda kwenye hatua hizo ambazo nakwambia tunakupeleka, akaingia yeye kuomba kwa kumaanisha. Akaomba mpaka akafunuliwa mama yake alikuwa wa namna gani na alama aliyokuwa nayo. Kwa hiyo akamfuata mjomba wake akamwambia, nashukuru umeshindwa kunieleza mama yangu alikuwa wa namna gani, lakini nimepata picha yake. Anambia, umepata picha yake toka wapi? Na wakati vitu vyote ni vya siri, sijawahi, yani mjomba mtu hajawahi kumuonyesha mtoto picha ya mama yake, kwa hiyo haijui. Ndio akaanza kumuelezea kila kitu alichokuwa nacho mama yake. Na mjomba mtu anamjua dada yake alivyokuwa. Amen. Hakuna hata kimoja alichobahatisha alipokuwa anamuelezea. Hakuna. Na anamwambia kwamba unajua mjomba, mama yangu alikufa wakati ananizaa. Mjomba akamwambia atakuwepo lazima mtu aliyekuambia. Haiwezekani haya mambo unaniambia, kwa maana hata wengine hawajui mama alikufa wakati gani, hajui. Akamwambia kwamba nililelewa kwenye zile nani wanaiteje hivi juzi juzi nafikiri matembezi haya nani, matembezi haya ya marathon. Akamwambia nilitolewa nikaenda kulelewa kutunziwa kwenye kitanda sijui huko kwenye nani, kwa maana nilizaliwa nikiwa njiti. Mjomba wake hajawahi kumwambia. Taarifa hizi zimezipata wapi? Unajua hakuna mtu atasema amina eh? Kwa hiyo mjomba mtu akabaki kwenye ushangao, kile chochote anachomwambia ndivyo ilivyokuwa. Na mimi ninachotaka kukuambia ni kweli, ukiingia kwa undani kwenye maombi ya toba, hakuna kitu kitakachofichika machoni pako. Kila kitu utaambiwa, kila kitu kitatokea. Na ndio maana natamani sana nikupe vipengele kama viwili ambavyo vitakuhamasisha kukuingiza kwenye maombi ya kina, kwenye toba tu. Amen. Na toba yenyewe itakuwa ni toba ya kumaanisha. Utaona kwamba kile alichooteshwa mfalme yeye mwenyewe hakujua, Ameoteshwa kitu gani? Ila anawaambia watu wake kwamba nimeota na ni lazima ipatikane tafsiri ya hiyo ndoto niliyoota. Waaguzi wameshindwa, waganga wameshindwa, wenye hekima wameshindwa. Anakuja Daniel anaitoa tafsiri iliyo sahihi. Kwanza anamkumbusha ndoto aliyoiota. Ambia ndoto yako ilikuwa namna hii na namna hii na namna hii na namna hii. Ndio nimekumbuka. Kweli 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 nimekumbuka. Kumbe nimekumbuka. Nani huyo amekujulisha? Yeye mwenyewe akamwambia sio akili na hekima ya kibinadamu, bali yuko Mungu juu mbinguni. Sasa mahali ninapotaka kukupeleka ni mahali ambapo tuna mafunuo yanaletwa na yeye aliyeachilia roho ya neema na kuomba. Kwa hayatatoka kwa mtu, hayatatoka kwa nabii, hayatatoka kwa mtume. Mimi nitaongea na wewe kama ninavyoongea hapa, lakini mafunuo yote yote yanayohusiana na kile utakachokuwa umekiombea ni Mungu mwenyewe ndiye atakayekiachilia. Sema amina. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Twende kwenye kipengele cha pili. Sasa nakwenda kipengele cha pili cha nini kilichobebwa na haya maombi ya toba, ambacho ni cha muhimu sana, yatakusaidia na utaamua kwa dhati ya moyo wako kuanzia leo kuyatafakari na kuyaomba maombi ya namna hii. Ni maombi ya toba peke yake ambayo ndani yake yamejawa na ualiko wa pekee wa kumfanya Mungu awe karibu sana na mtu yule aombaye maombi haya ya toba. Unaweza ukaandika Hiki ni cha kuandika. Nimesema ni maombi ya toba pekee ambao ndani yake yamejawa, sio yamepungua, yamejawa. Sio tu yamejawa, yana utoshelevu. Sio tu yana utoshelevu, yana ukamilifu ndani yake. Anasema yamejawa na ualiko wa pekee wa kumfanya Mungu awe karibu sana na mtu yule aombaye maombi haya ya toba. Yana ualiko wa ajabu sana. Na hiki nitakuthibitishia kwa njia ya maandiko. Maombi ya vita hayana kitu special cha kumfanya Mungu aje akaribie. Hayana uwezo wa kumwalika Mungu aje akusikilize. Kwa maana pale maombi ya vita huko kwenye mapambano. Kama unamtumia yeye sawa, kama unatumia akili zako na hekima zako sawa, lakini anajua kabisa huyu mtu yuko vitani. Kwenye maombi ya vita unaweza, watu wengi sana wanaomba maombi ya vita wasimuhusishe Mungu. Hawaelewi kitu ninachosema. Kuna watu wengi sana wanaomba maombi ya vita lakini wamemweka Mungu pembeni. Yaani ni kweli anayetakiwa hawapiganie ni Mungu, lakini wamemweka Mungu nyuma. Wao ndio wako mbele. Na mara nyingi watu wa namna hiyo wanatoka wakiwa na majeraha, kwa sababu hawakuwa na ulinzi walipokuwa wanapambana katika ulimwengu wao wa roho wa vita. Hawakuwa na ulinzi. Unatoka huko na majeraha, unatoka huko na maumivu, unatoka huko na mateso. Wakati mwingine unatoka huko koo limekauka, hata sauti haitoki. Vipi? Ni maombi ya vita ulikuwa unapambana. Lakini kwa wale ambao wanajua kabisa kwamba maombi ya toba yana uwezo mkubwa mno, yana fursa ya kipekee ya kumwalika Mungu, mara nyingi Mungu anakuwa karibu na hao watu wanaofanya maombi ya toba, anakuwa karibu nao. Hilo nakuhakikishia. Na ndio maana nikakwambia maneno haya yafuatayo, kwamba mtu ambaye anaomba maombi tofauti na haya ya toba ni mwepesi kupayuka, ni mwepesi kupiga kelele. Mtu anayefanya haya maombi ya toba kutokana na ukaribu ulioko kati ya yeye na Mungu, hutasikia sauti yake. Anaomba kimya kimya. Kwa sababu gani? Mungu anayezungumza naye hayuko mbali, yuko hapo karibu, yuko hapo tu karibu. Asante kwa makofi ya watu wawili watatu. Yuko hapo.
Nikakwambia kwamba naweza mimi chumbani pale na mwenzangu nikaomba mke wangu asikie nikiomba. Ya nini? Maana ninaamini kabisa kwamba ninapoomba huyu ninayemwomba hayuko mbali, yuko hapa karibu kabisa, yuko hapa karibu kabisa. Haleluya. Sasa yanasema hivi, ndio maombi yenye uwezo wa kumwalika Mungu, alafu ualiko huo haumfanyi Mungu, pamoja na kwamba yamejawa na ualiko wa kumkaribisha Mungu, lakini ualiko huo haumfanyi Mungu aliondoshe tatizo. Hapa kidogo mwanga ni mdogo. Au aliondoshe tatizo unalokabiliana nalo kwa wakati huo. Narudia, ni kweli yanamwalika Mungu. Haleluya, sema amina. Lakini hayo maombi pamoja na uwezo wake wa kumwalika Mungu hayamfanyi Mungu aliondoe tatizo ambalo unakabiliana nalo kwa wakati huo. Nitakufundisha hapo kidogo. Ukiona unafanya maombi ya toba alafu unatamani hilo tatizo unalokabiliana nalo mbele yako liondoke, utafeli. Utafika. Na nisikilize, kinacholichelewesha kanisa likifikia pale Mungu anapotaka ni kwa sababu hata wakiomba maombi ya toba wanatamani kwa njia ya maombi ya toba lile tatizo likapate kuondoka. Aliondoki. Mngekuwa karibu na mimi mngesema amina. Aliondoki. Unaweza ukashindana na hilo tatizo kwa maombi ya toba na machozi, lakini uoni ile tatizo likijisogeza, uoni likiondoka. Sio kwamba Mungu hayuko karibu na wewe, sema amina. Ila maombi haya ya toba hayana nafasi ya kuliondoa tatizo. Ila yanamfanya Mungu awe karibu sana na huyu mtu anayeomboleza, na huyu mtu anayeugua, na huyu mtu anayeomba. Sasa wapendwa walio wengi nimewakuta katika shida hii. Na ukiangalia wale watu ambao wamekuwa wepesi sana kuomba, walikuwa na bidii sana ya kuomba, sasa hivi wameanza kurudi nyuma. Inawezekana na wengine wako hata hapa Mbezi Luis, kwamba walikuwa ni watu ambao ni wametoa vipaumbele kwenye maombi. Kila maombi yakiitwa wako kule mbele, wamepeleka matatizo yao mbele za Mungu, wasione yale matatizo yakiondoka. Walifundishwa kwa habari ya maombi ya toba, hebu tufanye toba. Toba itafanya nini? Toba inaweza ikaliondoa tatizo. Sikiliza mtumishi wa Mungu, haijawahi kutokea na haitakaa itokee toba ikaliondoa tatizo. Hilo andika kwa herufi kubwa. Kwa hiyo makundi mengi yamevunjika moyo, kwa maana hata walipoelekezwa maombi ya kuomba kama ninavyokuelekeza hapa, walikaa kwenye maombi hayo ya toba kwa muda mrefu, lakini hawakuona tatizo likiondoka, bali wakati mwingine tatizo linaonekana kuongezeka. Bado nataka nikuambie hivi, Mungu hajaondoka. Mungu yuko karibu na wewe unayeomboleza, hajaondoka bado. Ila shida yako, hebu sema shida yangu. Shida yako ni kwamba unafanya maombi ya toba alafu unataka na tatizo na lenyewe liondoke. Wasomaji wa Biblia bwana. Yaani ukishakuja kwenye maombi ya toba na umeongozwa na mtumishi Gadiel hapa na mimi nimekuja nikiongeza sasa, tumepata mtu sahihi. Kwa kweli tumepata mtu sahihi. Tutaomba na tutaona matatizo yakiondoka. Nataka nikutangazie leo hii, tutafanya toba. Toba haitalisukuma lile tatizo liondoke. Wala toba tunayokwenda kumfanya ni kwamba Mungu hayuko katikati yetu. Mungu yuko pamoja nasi. Analiona lile tatizo lililoko mbele yako kwa macho yake yote, yote kabisa. Lakini hayamfanyi Mungu aliondoe lile tatizo. Hivi umeandika hicho kitu? Haimfanyi Mungu aondoe lile tatizo. Watu wengi wamekwama.
Wamekwama. Unajua ni kwa nini sasa? Ndio maana umeona watu wameamua kukimbilia vitu rahisi vinavyoshikika. Wamejaribu maombi ya toba, wameongozwa na Pamlanjo hapa, hakuna matokeo, hakuna kuona majibu. Sasa wacha twende. Nini? Ili tatizo lako liondoke, tumia sabuni. Kuna sabuni mche nauza. Mungu yeye bado yuko pale pale. Na si ajabu yuko kabisa karibu na wewe. Yuko karibu na wewe kabisa. Lakini maadamu wewe unataka uombe ili tatizo liondoke, yeye hayupo kwa ajili ya kuliondoa tatizo. Ila ameachilia msukumo, ameachilia roho ya neema na kuomba, na maombi yenyewe ni ya toba. Kuna kitu ambacho anataka kabla ya kuondoa lile tatizo akushirikishe. Halo, asante sana. Sasa ona, ngoja nikupe hivi. Tulipoanza tulisoma Kutoka 2:23 24, alafu leo nitakuongezea Kutoka 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Nisikilize kabla. Nisikilize kabla. Nisikilize kabla ya kusoma hii mistari. Wana wa Israeli walipoingiziwa hii roho ya neema na kuomba, wakaingia kwenye maombi ya toba. Waliamini Mungu atahusika nao kwa karibu sana kuyaondoa mateso yaliyokuwa juu yao. Lakini tazama, jinsi walivyoongeza toba ndivyo na mateso yalivyoongezeka. Yaani ni hivi, mara tu ya tangazo kwamba sasa niko tayari kuwaondoeni, nitawaondoeni. Tangazo lile tu lilipotangazwa, waliongezewa kazi. Yale majukumu waliokuwa nayo wakaongezewa mara zaidi ya vile walivyokuwa wanafanya. Kama Biblia inasema, kama walikuwa wanaletewa majani, sasa hivi hawaletewi tena, wanaenda kuyatafuta wenyewe. Amen. Kuna kitu ambacho unataka ukielewe hapo mara unapoanza, na hiki ndicho nafikiri Mungu ameniambia nikufundishe kabla ya watu hatujaanza kuomba, tukijue kwamba mara unapoanza maombi ya toba, amen, nisikie amina, ndipo kiwango cha mateso uliokuwa unayapitia kinaweza kikaongezeka. Sasa kikiongezeka, sio kama Mungu amekuacha, yuko karibu kabisa na wewe. Aliyeelewa mmoja, mbona aseme amina? Naelewa sana eh? Eti ni kama mnaelewa sana eh? Cheki. Haya bwana, ngoja twende hii Kutoka. Vipengele viwili tu vitakavyohusisha, vitakavyotutengenezea programu nzuri ya kuomba. Twende kwenye neno letu la Kutoka 2. Kutoka 2. Kutoka 2 23 24. 23 hadi 24. Lakini tunaweza tukaishia ule wa 25. Asante. Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Hebu sema mfalme wa Misri akafa. Sasa ili lijamaa lililokuja lilikuwa gumu kweli. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika wapi? Juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao, wako kwenye toba. Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Alichokumbuka tu hapa ni agano. Alafu Biblia ikasema hivi, Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia, hakutatua tatizo. Kusikia amesikia kabisa kile unachoomba. Kuona ameona kabisa matatizo unayoyapitia. Lakini tazama, analiona lile tatizo wala hashughuliki nalo. Biblia ikasema akawaangalia. Yaani jicho lake likabaki kuwatazama wakiwa kwenye yale mahangaiko. Watu hawaelewi kitu ninachofundisha labda. Yaani laiti ungejua zile kanuni za huyu Mungu na utaratibu wa Mungu, tungekuwa tuko mbali sana. Mbali sana. Lakini tumebaki kama watoto wachanga tusiokuwa hata na mzazi wa kutulea. Ndivyo kanisa lilivyo kwa sasa. Tunapita mahali ambapo ni pa kukatisha tamaa.
Na tumeamua sasa kuwa watu wa kawaida. Sio kwamba sauti ya kusema Bwana Yesu asifiwe imeondoka ndani, ipo. Sio kwamba uimbi kwaya, lakini nataka nikwambie hivi, unaimba kwa shinikizo. Ni kweli unaimba vizuri sana sana tu, lakini nikwambie hivi, unaimba kwa shinikizo. Yaani nyimbo unazoziimba ni ya kuliwaza taabu na mateso unayoyapitia. Kwa hiyo unaweza ukawa siku ya Jumamosi au kama ni Jumatatu, Jumanne ndio siku ya mazoezi ya kwaya, unakuja, ile ni sehemu ya kujiliwaza, ni sehemu ya kuondoa stress. Kuimba kwangu Bwana, nimeona nijiunge na kwaya ili kupunguza stress za yule kijana aliyeniacha. Na hata ukizisikiliza nyimbo za watunzi walio wengi, utakuta kwamba wanazitunga zile nyimbo kwa ajili kulingana na mapito wanaoyapitia, taabu na mateso wanaoyapitia, stress. Inawezekana zile nyimbo zisiwasaidie wao ambao wanapita kwenye stress, zikawasaidia wengine wanaozisikiliza. Amen. Kwa hiyo utakuta mtu kama huyo kipindi kama hiki hahudhurii, hana muda huo, lakini kwenye mazoezi ya kwaya yuko tayari, yuko tayari, yuko tayari. Hayuko kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu, bali kuimba kwake kuna namna ambavyo anayakabili maumivu anayotembea nayo. Kwa hizi nyimbo hizi, haya mazoezi haya ni sehemu ya mimi kujiliwaza. Hawapo kwa ajili ya Mungu. Mpo. Wewe nichukie tu, upo. Bwana Yesu asifiwe. Hawapo, hawapo. Mimi nashangaa mnapata mafundisho kama haya, alafu hata na vyombo unakuta haviandaliwi kwa wakati. Hata watu wa kuimba, lakini mazoezi wanajaa. Lazima niwaambieni, mimi nimekuja kwa kuambieni, ni mkiamua kunikemea, kunirukia, kuniparua kwa makucha, mniparue tu, ndivyo nilivyo. Sijawaacha kwa sababu gani? Nimeona kitu kilichoko hapa kwenye madhabahu, kwamba madhabahu imejitenga na watu. Watu wako mbali, madhabahu iko mbali. Hapa katikati kuna kama mtaro. Sasa tusiseme. Na tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kuwaunganisha hawa watu. Watu na madhabahu, madhabahu pamoja na watu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sasa hatuwasemi kwa ubaya, ila ni kwamba wamechoka kutokana na matarajio walikuwa wanatembea nayo. Wamefikia mahali watu walio wengi wameona kama vile Mungu amewaacha. Wamefikia mahali pa kukata tamaa. Lakini ninachotaka kukuambia pamoja na kushika kwako tamaa ni kwamba Mungu hayuko mbali na wewe, yuko karibu sana na wewe. Biblia inasema hivyo. Hajakuacha bado, hajakuacha bado, lakini anataka kukushirikisha. Kuna jambo ambalo anatafuta kukushirikisha, na hilo ndilo limenifanya nisimame hapa kwa ajili ya kukushirikisha mambo ambayo Mungu anakwenda kukutetea na kukupigania kupitia hayo. Sema amina. Kwa hiyo ukienda mstari ule Kutoka 3, ukisogea hapo mbele kidogo Kutoka 3, tafundisha vipengele viwili tu alafu tutaenda kuomba. Ukienda Kutoka 3, hapo hapo mbele Kutoka 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 9, Biblia inasema Bwana akasema, ni kwa siri. Hii ni kwa siri. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami sasa nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka, yuko karibu sasa. Nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Sema amina. Mstari wa 7 ndio wa muhimu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Ngoja nikueleze kitu ambacho kitakusaidia leo. Wewe uliyekata tamaa na kurudisha kwenye mtihani na kurudisha darasani kabla ya kufanya mtihani, nataka uombe kama vile hujawahi kuomba tena. Nasema hivi, nataka uombe kama vile hujawahi kuomba tena. Nini unachotafuta? Utafuti jawabu, ila unatafuta maarifa yatakayotoa jawabu. Nasema hivi, utafuti jawabu. Kwenye maombi haya hatutafuti majawabu, ila tunatafuta maarifa au tunatafuta njia itakayotupeleka mahali palipo sahihi. Ndicho tunachotafuta kufanya. Mtu mmoja aseme amina. Hii ni pointi ya tatu ya pili ya muhimu sana, ya muhimu sana, ya muhimu sana. Hebu mshie jirani yako mwambie ni ya muhimu sana. Ukiendelea na pointi hii utagundua mambo yafuatayo. Utagundua mambo yafuatayo. Itabidi kesho mniongezee mwanga hapa jamani. Utagundua mambo yafuatayo. Maombi ya toba basi yanamfanya Mungu awe karibu sana na mtu auguae kwa kuomba haya maombi ya toba. Yanamfanya Mungu awe karibu sana na yule mtu anayeyafanya haya maombi ya toba. Anasema maombi haya ya toba yanamfanya Mungu awe karibu sana na mtu auguae kwa kuomba haya maombi ya toba. Unisikilize sasa, nitakusaidia mambo mawili matatu, nitakusaidia. Yesu, umemaliza kuandika au nirudie tena? Hebu punga mkono wale wanaoandika tu, lakini turudie kidogo. Imetosha, imetosha eh? Asante sana. Asante wewe ambao umeandika. Nisikilize, hii itakusaidia. Yesu ni mwanadamu kama mimi na ana jukumu alilolibeba zito, na kuanzia kwenye mafundisho yake anawafundisha wanafunzi wake, ni lazima nilitimize hili jukumu. Lakini muda wa kulitimiza lile jukumu ulipofika, alijiingiza kwenye maombi ya aina nyingine tofauti. Yalikuwa ni maombi ya vita, kushindana, kujiondoa kwenye ile vita iliyokuwa ya kukabili msalaba. Kwa aliomba kwa nguvu sana, kama na watu wengi ambavyo tunaomba, na ikafika mahali akawarudia wanafunzi wake, akawakuta hala wala hawakuomba, wamelala. Kwa nini? Maombi ya vita yana tabia ya kuwa na ushirika na mtu. Unaweza ukamshirikisha mwenzako, niombee hapa ninapopita kwa kweli ni pagumu. Toba hakuna ushirika. Toba ni ya kwako na Mungu, Mungu na wewe basi. Amen. Kwa hiyo alitegemea kitu kutoka kwa wanafunzi wake, hakupata. Akarudi mara ya pili kuomba maombi yale yale ya kutafuta namna ya kujinasua kwenye kulibeba lile shauri la Mungu. Nisikilize. Roho wa Mungu akaamua kumbebesha aina nyingine ya maombi, akakubaliana, akaingizwa kwenye maombi ya rehema, na hatimaye akasema, Baba, ikiwa ni mapenzi yako. Yale yalikuwa ni maombi ya rehema, ikiwa ni mapenzi yako sasa lile utakalo wacha lifanyike. Nisikilize, ndio maombi pekee yaliyowafanya malaika wakatokeza kwa haraka sana, wakaanza kumtia nguvu. Yale mengine alikuwa anategemea nguvu kutoka kwa Petro na wanafunzi. Haya hayahitaji kutiwa nguvu na mwanadamu mwenzako na jirani yako na mjomba wako na shangazi yako au na mume wako au na mke wako. Haya yanakutengenezea connection kati yako na Mungu peke yake. Utahifadhi maombi kama haya, huwezi kuhifadhi namba ya mtume wala nabii kwenye simu yako. Eti niombee napita mahali pagumu sana. Anayeona mahali unapopita sio huyo mtume wala nabii, bali Mungu anaona hapo unapopapitia na analo jibu, ana namna ya kukuvusha hapo pagumu unapopapitia, ana namna. Kwa haya hayana ushirika na mtu. Hakuna anayesema amina. Ya kwanza, Yesu anatafuta ushirika na watu. Hamweza kuomba hata lisali moja jamani. Hata limoja tu. Akarudi mara ya pili akakuta majamaa yanakoroma. Jamani, Alipoletewa mzigo wa maombi ya toba, wa kwanza walioachiliwa juu yake kumtia nguvu ni malaika. Mini yake ni nini? Mungu alikuwa karibu sasa na yeye kuliko wakati ule alipokuwa anaomba yale maombi ya vita. Anamwambia, mwanangu, utapita hapa. Na mimi nataka nikwambie hivi, ukishashirikishwa haya maombi ya vita, wewe unayesinzia ukishashirikishwa haya maombi ya vita, ni kwamba pale unapo ambapo hutaki kupapita, hapo ndipo Mungu anataka upite hapo. Glory, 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 glory. Bwana Yesu asifiwe. Yaani pale ambapo umekuwa ukikwepa kila siku, hapa sitaki baba, sitaki kupita hapa, kwenye haya maji siwezi, kwenye huu moto siwezi. Yeye Mungu ameliandaa tanuru, yeye Mungu ameandaa watu wa kulichochea, yeye Mungu ameandaa watu wa kukurushia kule kwenye tanuru, na hatimaye Mungu anakuja kujitokeza ndani ya tanuru na wala sio nje ya tanuru. Kwa kawaida ya Mungu akishaingiza haya maombi ya toba, maana yake ni kwamba kuna namna anavyoachilia ustahimilifu ndani yako kupitia mapito utakayokuwa unayapitia, na hatimaye anayekwenda kukuvusha sio mwanadamu, yeye Mungu ndiye anaenda kukuvusha kwenye hilo jambo unalolipitia. Mpigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Ukitaka kuandika kwenda kusoma kwa ajili ya muda, hivi vipengele vijae kwako. Utaenda kusoma sana Mathayo 26 mstari wa 40 mpaka 44 na Luka 22 mstari wa 40 hadi 46. Lakini Marko 14 mstari wa 32 hadi 42 utakupa majibu yaliyo sahihi. Mathayo 26 mstari wa 40 hadi 44 nitausoma wakati tutasoma wakati nakupa majukumu ya kuomba, na Luka 22 40 hadi 46. Na neno la mwisho hapo tutaliangalia Marko 14 32 hadi 42. Kutokana na mchakato ninao kwenda kutengenezea, sitaki sana kuisoma, ila nimeshakupa hadithi yenyewe. Kwa hiyo tunasema hivi, maombi haya ndio maombi pekee yanayoachilia ndani ya mtu unyenyekevu ambao unamfanya Mungu awe karibu sana na mtu huyo. Kwa hiyo jumuisho tunasema hivi, ndio maombi sasa yanayoachilia unyenyekevu ndani ya mtu, alafu na kumfanya mtu akae karibu kabisa na huyo mtu. Na huwa nawaambia mpaka wengine walio karibu na mimi, mwenzangu, mke wangu, na huwa namshirikisha kwamba siku zote ukiona jambo unaloshindana nalo, unalolipitia, kiburi kimetawala ndani yako, Mungu yuko mbali na wewe. Unafikiri utasema amina? Utaanzia wapi kusema amina? Mtu ametumika kukupitisha mahali pagumu, alafu hauko tayari kumsamehe wala kumwachilia. Hiki ni kiburi. Hata akilitambua kosa lake, akija kwako unamwambia kwa kweli, kwa namna ulivyonifanyia, sikusamehi. Ukishasikia namna hiyo, Mungu yuko mbali na huyu mtu. Lakini mara unapopitishwa kwenye njia ya mateso ya namna hii, kinachoambatanishwa na huyu mtu anayepita mahali pa mateso, Gadiel, unyenyekevu wa kichwa unaachiliwa ndani yake, kwa maana ule unyenyekevu una majibu. Hata usiposema amina, sina kufundisha. Unyenyekevu una majibu. Isaya 57:15. Isaya 57:15. Namaliza tu sasa hivi. Isaya 57:15. Mimi nimetii kile nilichoambiwa. Kwa hiyo nakufundisha alafu twende mbele zaidi. Tusome Isaya 57:15. Rafiki yangu kama una nani maiki jirani wasomee, alafu mimi nitasoma Zaburi ya 34 mstari wa 15.
Isaya 57 mstari wa 15.
Ndio bwana.
Neno la Mungu linasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka,
Aha. Ndio. Aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu.
palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho
Unaona, pamoja na yeye aliye na roho iliyofanya nini?
iliyotubu na kunyenyekea,
Iliyotubu, na kunyenyekea.
ili
Kuzifufua tafadhali.
kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu.
Amen. Hatuna haja kuendelea. Twende 34, Zaburi ya 34 mstari wa 15. Unaweza ukaanzia mstari wa 15 peke yake. Anasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Bwana, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea nini? Kilio chao. Kati ya vitu ambavyo najifunza kwa huyu Mungu wa pekee na Yesu aliyemtuma, sijaona mtu yoyote, labda hiki ujue leo, sijawahi kumuona mtu yoyote aliyeingiziwa roho ya unyenyekevu akipigika. Sijawahi ona. Utashindana naye hutamweza, kwa maana unaweza ukaenda kwake kutafuta majibu. Hey, nimekuja utaniambia. Hey, nimesikia umekaa hiki na hiki na hiki. Lakini maadamu ndani yake ameumbiwa roho ya unyenyekevu, akutolei majibu saa ile. Maana roho ya unyenyekevu ina uwezo wa kumfanya mtu akawa mkimya. Sasa wewe likiinuka la kukuinukia ndio kiherehere. Unyenyekevu haupo, unapigana hivyo vita mwenyewe. Sijawahi kuona, narudia hili neno, sijawahi kuona yeyote aliyevuviwa unyenyekevu vita vikimshinda. Nina watu ambao wamenifanyia mambo ya hila, mambo ya hiana, wakafikiri kwamba watanibadilisha. Niko hivi nilivyo mpaka leo hii. Na wasalimia pasipo kujali walionitendea, walionifanyia, wala siwawekei vikao, kwa maana najua kabisa kwamba kile Mungu alichokiweka ndani yangu sasa kinatakiwa niwaambukize wao, pamoja na vita walivyofanya dhidi yangu. Lakini maadamu kuna neema iliyoko ndani yangu na Mungu ametilia unyenyekevu ndani yangu, lazima ule unyenyekevu uwe sehemu ya maambukizo kwao. Yule aliyekufanyia mabaya, yule aliyekuumiza, yule aliyekufanyia dhiaka, huyo huyo ndio unaomuonyesha roho ya unyenyekevu iliyojawa ndani yako. Inamfanya umsalimie, inamfanya wakati mwingine unamsaidia. Mmoja tulikutana naye amefanya mambo mazito kwa ajili yangu, mazito kweli kweli. Kwa hiyo kukutana naye wala hataki hata kuitika. Yamenuna maana amekutana na mbaya wake. Mimi si mbaya wake mimi. Alafu amemaliza, maana ameona mbaya wake ameingia hotelini, maana ilikuwa hotelini, mbaya wake ameingia hotelini. Kwa hiyo sasa anakula haraka haraka ili aondoke, mbaya wake asiwe karibu na mbaya wake. Alafu anapoenda, mimi tayari saa nyingi pasipo kuangalia gharama alizotumia nimeshalipa bili. Anapompa mhudumu hela, mhudumu anamwambia imeshalipwa. Na nani? Anaonyeshwa mbaya wake yule pale. Ni mtu wa namna gani huyo ambaye nimemfanyia kila aina ya vituko, nimemwekea vikao vya kila namna, lakini bado ana ustahimilifu, bado ananipenda, bado anaonyesha kunijali. Hawa amenilipia tu ili nini iweje? Nilimlipia kwa moyo mweupe mweupe kabisa, na alikuwa ananikimbia mimi, nikawahi kulipa ile bili. Unajua kuna mtu anaweza akakufanyia jambo zito, alafu akikuona mahali hataki kukaa pale. Yaani hata kama alikuwa hajashiba, Inabidi akikate kile chakula akiache hapo, kwa sababu mbaya wake amekuja, ameshafika, aondoke. Sasa bahati nzuri aliniona wakati ameshamaliza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa nimewaambia watu hivi, napenda sana mimi, napenda sana kuwafundisha watu maisha ninayoyaishi. Sitaki kukutolea ushuhuda wa watu wa nje, nakupa ushuhuda wa maisha yangu jinsi ninavyoishi. Pale ambapo nimepungua, natafuta kujazilishiwa na huyu Mungu aliye hai. Kwa maana hayuko mwanadamu aliye na utoshelevu, bali yupo atutoshelezaye. Amen. Kwa hiyo maisha yangu mimi yako hivyo, usinione hivi, yako hivyo. Mimi sina adui, adui yangu ni shetani tu. Wewe nifanyie utakachonifanyia, akinisumbui. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kimewekezwa ndani ya moyo wangu? Unyenyekevu. Unyenyekevu ni kitu cha kipekee mno hiki. Sema amina. Nimalizie na hiki kipengele cha tatu ambacho nimekuambia kwamba sasa tunaenda kupanga maombi. Safu ya maombi inaanzia kupanga hapa, kupangwa hapa, kupangwa hapa. Maombi ya toba yanapoachiliwa, kipengele cha tatu cha muhimu sana kwa watu wote wanaoandika. Maombi ya toba siku zote yanapoachiliwa yana tabia ya kuambatanishwa na matengenezo kati ya mtu na Mungu mwenyewe. Maombi ya toba siku zote yana tabia ya kuambatanishwa na matengenezo kati ya mtu na Mungu mwenyewe. Sasa tungepata muda wa kujifunza zaidi, ungejua mengi yanayofanyika kwenye nyumba za ibada. Tunaita ni kukopi. Mnaita copy and Mnasemeje eti? Utakuta watu wanaingia kanisani, wakishafika kanisani ndio wanaonyesha unyenyekevu. Nje ni mijitu mikatili kupindukia, lakini kwenye nyumba ya ibada na mikono na nini, unyenyekevu. Sikusemi. Amen. Yani hapa ulipoingia umetoka kwenye nyumba ndogo, lakini umeingia kanisani unataka kabisa yani mtakatifu yani. Nikawauliza watu siku moja. Nikawauliza tu watu siku moja kanisani kama hivi nilivyo kanisani. Nikawauliza watu siku moja, nikamwambia jamani, mchungaji akae hapo madhabahuni, ngoja nizungumze na mchungaji. Ukae hapo madhabahuni useme jamani, naam, Jumapili ijayo, na hiki tunaingia kwenye kipindi cha mavuno, si unajua Ukae utangaze kwamba yawapasa kila mtu alete mazao yanayompatia kipato chake. Usilete kipato, leta mazao yanayokupatia kipato chako. Kwa hiyo pale madhabahu unasema, kwa hiyo mwenye baa alete kreti ya bia. Mwenye duka la whisky kumbuka Kenvanti na nini lete, kwa sababu ni sehemu ya mapato yako. Kwanza hujamaliza tayari wale wameshatoka nje. Askofu huyu mchungaji tuondolee leo hii. Aondoke. Kwa nini? Jana anaondoka kwa ajili gani? Amesema hivi, tulete sio mapato bali kile kinachotupatia mapato tulete madhabahuni. Jana hapo mtu amekosea, mchungaji, hapo tumekosea. Sasa nini kinachokufanya uone kwamba kuleta kreti ya bia kanisani ni dhambi? Ni unajisi. Chupa ya Keivanti Ni najisi. Nini kinachokufanya? Kwa nini usione yeye unayemiminia kwenye glasi naye unamfanya kuwa najisi? Ni kwa sababu hofu kwa Mungu wetu iko kwa nje, haiko kwa ndani. Haya ni magumu, wewe nichukie tu. Hofu tulionayo ni kwa nje, kwa ndani empty, hamna chochote. Ndio maana tunajiona kwamba tu watu wazuri watakatifu sana kuliko watu wengine. Sikuhukumu kwa ajili ya jambo hilo lifanyalo, lakini tunachotafuta ni kitu gani? Ni lazima unyenyekevu unapoachiliwa ndani ya mtu uambatane na tabia ya huyo unayenyenyekea kwake. Lazima, lazima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sinajua sitapigiwa makofi, maana ukipiga makofi na wewe unahukumiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hivi ni vitu ambavyo tunatamani kuvifundisha kanisa lipate kuelewa. Nimesema hivi, maombi ya toba siku zote yana tabia ya kuambatanishwa na matengenezo kati ya mtu na Mungu mwenyewe. Ndio maana sasa utagundua mambo yafuatayo. Adui hapendezewi kabisa kabisa na mtu atakayemkuta akiomba maombi ya toba. Ukishaanza kujikita kwenye maombi ya toba, lazima adui anataka kufarakanisha na yale maombi. Atatafuta kwa kila mbinu kuingiza cha kwake. Lazima atatafuta kila namna atakavyoingiza cha kwake, cha kukuvuruga tu usiendelee na hayo maombi. Kwa sababu gani? Anafahamu ni kitu gani kilichobebwa na maombi ya toba. Maombi ya toba yanampa mtu nafasi ya kufanya matengenezo kati yake na Mungu. Yanakupa nafasi, maombi ya toba yanakupa hata nafasi ya kufanya matengenezo na aliye adui yako. Kwa hiyo kwa vyovyote maombi haya ya toba mimi yamenipa ushirika wa kila kitu ninachokihitaji, kwamba wale watu ambao nimewakosea au wamenikosea, maombi ya toba yananipa fursa ya kufanya matengenezo nao. Sasa sijitoi kuwafuata nyumbani kwao, bali ninapokuwa kwenye maombi yale ya toba yanatengeneza upatanisho katika ulimwengu wa roho kati ya kwangu mimi na yeye ambaye nimefarakana naye. Sasa yana kitu ambacho yamekibeba ambacho kwa kanisa hakijatokea. Nataka kitokee kwako. Nasema nataka kitokee kwako. Nasema nataka kitokee kwako. Kwamba matengenezo unaokwenda kutengeneza na huyu Mungu sio matengenezo ya, sio uhusiano wa leo na kesho umevunjika. Ni uhusiano ambao kila kunapoitwa leo utakuingizia tabia ya Mungu ndani yako. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Aliyechukia asiseme amina, aliyependa aseme amen. Haleluya, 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 haleluya. Sasa mbali na maombi haya ya toba, kufanya matengenezo na mtu, dakika chache nimalize hiki kipengele. Nipe nafasi nimalize ili kesho nikutengenezee formula ya kuomba. Amina. Ambila. Mbali na kufanya matengenezo, yamebeba sasa, cheki, maombi ya toba yamebeba kuimarisha na kudumisha uhusiano kati ya mtu na Mungu, Mungu na mtu. Mimi unaweza kanikuta kuna saa nalia. Silii kwa sababu nimepigwa, ila naona kuna mahali nimekorofisha, nahitaji kufanya matengenezo na huyo niliyekorofisha kwake. Sasa jinsi ninavyozidi kuomba, naimarisha, nadumisha uhusiano wangu na Mungu ambaye ameachilia hii roho ya neema na kuomba ndani yangu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hili linakuingia kweli, linakuingia kweli, linakuingia kweli. Utayapenda haya maombi ya toba. Sasa natamani nikuingize kwenye uchambuzi wa kina, lakini nimalizie hii kesho niendelee nayo, ila nikupe dondoo chache za kukusaidia namna ambavyo haya maombi yamebeba kuimarisha na kudumisha uhusiano kati ya kwako wewe na yeye uliyemfanyia toba. Uko tayari nikusomee mstari mmoja alafu tuondoke? Haya, asante. Twende Luka 15. Twende Luka 15. Namaliza tu sasa hivi. Sasa hivi. Twende Luka 15 mstari wa 14 hadi wa 24. Luka 15 mstari ule wa 14 hadi wa 24. Dogo nisomee, tuondoke hapo, nitoe maneno machache ya kutusaidia hapo, ya kutujenga. Ya kutujenga. Nimesema hivi, mbali na kufanya matengenezo, yamebeba kuimarisha na kudumisha mahusiano kati ya mtu na Mungu, Mungu na mtu.
Luka 15:14 hadi 24.
Ndio bwana. Sawa, soma kabisa tumalize hapo.
Neno la Mungu linasema,
Sikiliza kwa makini jamani, eh?
alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote.
njaa kuu iliingia nchi ile. Yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na wenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Sawa.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda ya waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia
Kwa sauti sema, alipozingatia moyoni mwake.
moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa?
Alisema,
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
Sistahili kuitwa mwanao wako tena.
sistahili kuitwa mwanao wako tena,
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Akaondoka akaenda kwa babaye.
Biblia ikasema akaondoka akaenda.
Alipokuwa angali mbali, babaye alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni,
Alipokuwa angali mbali, baba alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena.
Yule mwana akamwambia,
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvishe, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule alionona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Aya, imeishia hapo. Kwa kweli mwanangu alikuwa amekufa na sasa alikuwa amepotea na sasa amefanya nini? Amepatikana. Punga mkono nikumalizie sentence. Nimesema hivi. Haya ni maombi ya toba. Yule mtoto tunaweza tukasema hivi, ni kama vile alipochukua zile fedha au ile mali kwa baba yake, alisafiri kutoka mbali, kutoka nyumbani kwao kwenda mbali. Kwa tunaweza tukasema kwamba ni Mchaga aliyotoka pale Kilimanjaro akaenda Tunduma. Kwa hiyo yuko kule Tunduma, pesa imemuishia. Okay, tunaweza tukasema Tunduma ni mbali sana. Okay, tuseme tu Dar es Salaam inatosha. Dar es Salaam. Kwa hapa Dar es Salaam ameshatumia zile fedha, zimeisha. Akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Sasa nisikilize. Sijui kama hii sentence umeioanisha kwa namna ambavyo nataka nikuletee. Yule kijana mara tu alipoingiziwa roho ya toba, majuto, kulikuwepo na connection kati ya baba aliyeko Kilimanjaro na mtoto aliyeko Dar es Salaam. Hawasemi amina, hawajui tunawapeleka wapi. Yaani ile hatua tu ya huyu mtoto kujuta, kujuta tu, alafu anatengeneza na sentence ya kwenda kumwambia baba, nitakwenda kwa baba, nitamwambia maneno haya. Kukatengenezwa katika ulimwengu wa roho connection kati ya baba na mtoto. Nisikilize mtu wa Mungu, Yeyote anayeingiziwa haya maombi ya toba yana tabia saa ile unapoanza kuomba, haijalishi uko kwenye shimo la moto, uko kwenye shimo la takataka, uko kwenye hatari gani, maadamu hii roho ya toba umeingiziwa ndani yako, ina tabia ya kukutengenezea connection ya wewe unayoomba pasipo kujali uko kwenye mazingira gani. Kama uko kwenye gereza, connection ipo. Kama uko kwenye shimo, connection ipo. Kama uko kwenye tabu yoyote ile, inakuwepo connection kati ya yeye anayeomba na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo huyu kijana alipokuwa anaomba yale maombi, ikatokea connection kati ya mtoto na baba, baba na mtoto. Baba alishamsahau mtoto wake, lakini mara baada ya mtoto kuingizwa kwenye maombi ya toba, ikaja roho ya kumkumbuka mtoto wake. Kwa hiyo saa zote yule baba alikuwa nje, macho yake yakiangaza huku na huku, kuna kitu ambacho kiko ndani ya moyo wake. Yuko kwenye baraza, amwazi yule mtoto wa kwanza ambaye anashughulika kule mashambani, anamwaza mtoto wake ambaye amepotea muda wa siku nyingi, amekwisha kumsahau, lakini ndani yake ameingiziwa kumkumbuka. Na mimi nataka nikwambie hivi, mara unapoanza maombi ya toba, Mungu anaingiziwa kukukumbuka. Wapi huyu alipo? Wapi huko aliko? Wapi huko aliko? Kilichotokea ni nini? Alipokuwa anapepesa macho, kumbuka sasa ile connection iliachilia utayari wa yule kijana kuondoka. Si ajabu hakuwa na nauli, lakini malori njiani hayakumwacha, alimpakia yakamfikisha liko alilokutana nalo, likambeba mpaka Segera, akamshusha pale Segera, lenyewe likaelekea Tanga. Akiwa pale Segera, ulimwengu wa roho unambeba bado, likaja jingine likambeba huyo, likamfikisha pale Same. Lengo ni kumpeleka mpaka kwa baba. Na mimi nataka hivi, tunaanza safari ya kuondolewa kule tulikokuwa, tunapelekwa na hatimaye kuunganishwa tena na baba yetu katika ulimwengu wa roho. Baba akiwa pale nje, baba akiwa pale nje, mko tayari niwaambie alafu nimalize, sio? Baba akiwa pale barazani, kumbuka tayari alishaipoteza mpaka sura ya mtoto wake. Anayemfahamu ni mtoto aliyetoka akiwa na suti. Anayemfahamu ni mtoto aliyetoka nyumbani kwake akiwa na sura inayoteleza, mwenye kujipaga mafuta saa zote na wakati wote. Anayemkumbuka ni mtoto ambaye nywele zake zilikuwa kama za kwangu, hazijawahi kuwa rasta. Akiwa mbali anaona mtu, anasema ndio yule yule. Pamoja na kwamba ana ukurutu, lakini ndio yule yule. Pamoja na kwamba amevaa nguo za viraka, lakini ndio yule yule. Pamoja na kwamba funza zimemmaliza miguuni, lakini ndio yule yule. Pamoja na matambara aliyoyavaa, lakini ndio yule yule. Sikiliza nikueleze kilichofanyika pale. Baba ndiye aliyetoka kwenye kiti akamkimbilia mtoto. Na mimi safari hii nakwambia hivi, maombi haya yatamuondoa baba kwenye kiti, atakukimbilia, atakukumbatia, atakubusu, atakubadilishia na nguo, atakupa tena nafasi kama pale mwanzo uliokuwa nayo. Simama kwa miguu yako miwili. Simama. Simama. Haikuwa nzuri sana, lakini simama. Simama. Kuna kitu ambacho Mungu anataka tukitengeneze. Ndio maana akaniambia maliza hivi vipengele viwili. Tunaenda kuomba tukiwa tuko karibu naye sana, tuko miguuni pake. Kweli nakwambia. Kwa hiyo nakuhakikishia, usikumbuke tatizo lako, usikumbuke ugonjwa wako, usikumbuke ndoa yako, usikumbuke habari yoyote ile, bali sisi kazi yetu ni kuimimina mioyo yetu mbele za Mungu kwa maombolezo, kwa maana tunajua kabisa yuko karibu sana na sisi na anatusikia tunachoomba. Na zaidi sana tunachotafuta ni kutengeneza tena uhusiano uliokuwa umepotea kati yetu na yeye. Pale tulipokuwa tunaomba maombi nje ya maombi haya, uhusiano wetu na yeye ulivurugika. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako juu na sadaka. Inua mkono wako juu na sadaka. Nimekwambia leo tuombe maombi mengi. Kesho jipange tuanze kuomba maombi mazito. Kwa maana nilisema kwamba nikimaliza hivi vipengele vitatu vitakutengenezea namna utakavyoomba. Sema maneno haya na mimi. Bwana Yesu, liachilie tena lile pendo lako lililokufanya ukachukua hatua ya kwenda pale msalabani na kukubali kuutoa uhai wako kwa ajili yangu. Kubali tena e Bwana kuiachilia damu yako iliyomwagika pale msalabani ifanyike kuwa gharama halisi kwa ajili yangu e Bwana. Achilia roho ya neema na kuomba, na maombi ninayotamani e Bwana ni maombi ya kuugua, kulia na kulalama mbele za uso wako pasipo kuangalia mateso ninayoyapitia. Ndicho kipindi changu hiki e Bwana ambacho umenipa cha kuugua tena mbele ya kiti chako cha neema na rehema. Sema maneno haya, e Bwana, liachilie hilo neno la Zakaria 12 mstari wa 10. Mimina ndani yangu hiyo roho ya neema na kuomba, nipe maombi ya kuugua kusikowezekana kutamkika katika jina la Yesu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Karibu mratibu, karibu mtaratibu, karibu mchungaji, karibu.
Unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi. Unaweza ukaongeza makofi kwa Bwana kwa ajili ya uaminifu wake. Nasema hivi, mpigie Yesu makofi kwa ajili ya uaminifu wake. Katika jina la Yesu, mpigie Yesu makofi, watu wa Mungu. Haleluya. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunampenda Yesu, amen. Jamani, tunampenda Yesu, amen. Bwana ametuandalia meza leo. Ameandaa chakula leo. Wangapi wanapatapata? Wangapi wanapatapata? Wanapata chakula. Wangapi wanapata chakula hapa kwa Bwana Yesu aliye hai? Haleluya. Mlawi, naona kama vile mkono hauinuki. Mlawi mdogo vipi? Haupatipati? Mlawi mdogo haupatipati? Hebu mpigie Yesu makofi. Haleluya. Yaani sijui kwa upande wenu, lakini ndani yangu nasema, yani wale ambao hawajaja, wale ambao hawapo, yani chakula kama hiki alafu hawapo, yani rohoni nasikia yani kama vile yani Mungu ameandaa chakula kingi cha watu maelfu alafu wameingia 10. Unajua atasemaje? Atasema nendeni njia panda mkawalete mtakaowaona, kwa kuwa walioalikwa hawakufika. Hebu naomba tuende mbele za Bwana tena. Achilia maombi kwa ajili ya watu wa Mungu, wale aliowakusudia Bwana. Wana Mbezi Luis si hawa peke yao, wako wengi. Mkate huu unaoachiliwa hapa ni mkate mkubwa sana sana, na ni mambo ya siri kubwa mno mno, na Bwana amelipia gharama kumtoa mtu kule Arusha mpaka hapa kwa ajili ya wana Mbezi Luis, alafu wale waliokuwa wamealikwa hawapo. Twende mbele za Bwana kwa toba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako e Bwana. Asante kwa ajili ya mbingu zako ambazo Mungu zimekuwa na uaminifu kwa ajili ya madhabahu hii e Bwana. Kila kuitwapo leo Yesu umeandaa chakula katika madhabahu yako, lakini Baba, wale walioalikwa e Bwana kwenda harusini, Baba hawakwenda harusini. E Bwana, yule Bwana mkubwa alisema nendeni njia pana, mkalete mkawaite wote mtakaowaona e Bwana. E Mungu, naomba toba kwa ajili ya wale wote ambao e Bwana walialikwa, walikusudiwa kwa ajili ya marango yako, kwa ajili ya siri hii, kwa ajili ya maono haya, kwa ajili ya ufunuo huu. E Bwana, walioalikwa Baba wakuja e Bwana wakasema, oh, nimeoa mke, oh, nimenunua ng'ombe. E Mungu, naomba toba katika jina la Yesu. Maana ni majira ambayo Yesu amekupendeza Bwana, wana wa Mbezi Luis madhabahu na wao kuwa na uunganiko e Bwana uliye hai, ili madhabahu yako e Bwana wa mbingu na nchi Baba ikiachilia neno lako la ufunuo liwafae wana wako e Bwana. Ondoa huo ukuta kati ya madhabahu na watu wako e Bwana, katika jina la Yesu.
Roho ya kujikinai, roho ya kujikinai, roho ya kujikinai, roho ya kujihesabia haki. E Bwana wa rehema, katika jina la Yesu tuondolee hiyo roho ya kujikinai, roho ya kujikweza kwa jina la Yesu, roho ya kiburi, roho ya kujua, roho ya kujua. E Baba, tuondolee hiyo roho katika jina la Yesu. Achilia roho ya neema, achilia unyenyekevu Bwana, moyo uliopondeka. E Mungu, tumbilie moyo Bwana uliopondeka ndani yetu katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuwa Bwana ziko njia panda katika marango ya mji wa Mbezi Luis. E Bwana, e Bwana, yule Bwana mkubwa alituma watumwa wake wakawaite, e Bwana, watu wote waonao njiani. Nasi Baba wa rehema, kwa jina la Yesu twaomba malaika zako e Bwana uwatume katika marango ya Mbezi Luis na viunga vyake vyote, ili e Bwana Mungu wale waliokusudiwa na wengi ambao Bwana yakukusudiwa, e Bwana akakujilia Yesu, wakapewe neema hii e Bwana ya kuzijua siri zako e Mungu, katika jina la Yesu. Baba, sema na waimbaji wa kwaya waliokusudiwa e Bwana katika nyumba yako, sema na wazee wa kanisa e Bwana uliye hai, ambao Yesu kwao e Bwana ulikusudia e Bwana wakute katika nyumba yako. E Baba, sema na viongozi wa vikundi na viongozi wa idara ambayo Baba hao ndio e Bwana alikusudiwa wakute nyumba yako e Bwana. Baba, sema nao kwa roho wako wa neema, kwa roho wako mwema Bwana. Baba, fufua kazi katikati ya miaka yetu katika jina la Yesu. E Bwana Mungu, katikati ya ghadhabu Baba wa rehema, kumbuka rehema e Bwana. E Baba, katika marango ya Mbezi Luis e Bwana, usiachilie ghadhabu Baba katikati ya miaka yetu. Kumbuka rehema e Bwana, ili nyumba yako ikajae wana wako e Bwana kwa majira haya katika jina la Yesu. Kila mtu e Bwana akae mahali pa zamu yake katika jina la Yesu. Kama ni waimbaji e Bwana, wakae mahali pa zamu zao katika jina la Yesu. Asante e Bwana uliye mwaminifu, asante kwa baraka zako na sadaka za miili yetu, sadaka za roho zetu, sadaka zetu e Bwana, twakuinulia Yesu, zigonge muhuri Bwana kwa damu ya Yesu, ili Baba e Bwana zikae marimbuko e Bwana kwako Mungu wa mbingu na nchi matakatifu e Bwana katika jina la Yesu. Asante kwa wana wako uliowaita jioni ya leo, wasikie kwako e Bwana, warudipo katika hema zao Bwana, uso wako na utembee nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kila mwenye pumzi aseme amen, aseme amen. Pigie Yesu makofi, haleluya. Karibu kwa sadaka tumtolee Mungu. Huyo ni Bwana, huyo, huyo.